Na imekuja hadithi, atakayemuua mtu kwa dhulma siku ya Kiyama yule aliyeuawa atakikamata kichwa chake kwenye mkono, mkono mwingine atamkamata aliyemuua, atakwenda naye mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atamwambia ya Rab, sal hadha fima qatalani, Mola wangu, hebu muulize huyu mja wako ameniulia nini? Kwa nini kaniua? Hapa wanaingia kila ambaye wamechangia, wameshiriki kumuua mtu. Mwizi kwetu kuna watu wana tabia ya kumuua mwizi, si ndio? Na ukisema kwamba mwizi hauliwi, kwa sababu mtu anaweza kuambia wewe hujaibiwa wewe, wewe hujaibiwa wewe, hujui uchungu wa kuibiwa, subiri uibiwe. Mwizi akatwa mkono. Nani amkata mkono? Ni sharia, sio kila mtu. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa katika hao walioibiwa na ukapiga tofali lako na yule naye akaleta kibiriti akawasha, mtakamatwa nyote mikono yenu, mtapelekwa kwa Mola, mtaulizwa. Na yule mwizi aliyoibia bodaboda atamwambia Allah, waulize hao wameniulia nini? Yani ndio mimi nistahiki kifo? Waulize hawa wameniulia nini? Alafu majawabu yatatoka kwenu. Usishiriki. Wewe ukichukua jiwe moja ukimpiga kwenye mguu ni katika walioua. Bali ukiwa umekaa pembeni uwa, piga huyo, uwa, na wewe ni muuaji kadhalika, umeua kwa kusupport. Leta petroli, wewe ukakimbia mbio sheli, na wewe ni muuaji. Na halifai hilo jambo. Tuseme kwamba watu waachwe nini, lakini zitumike zile taratibu za Kiislamu. Kumuua na kumkata mkono bora nini? Bora kumkata mkono. Sababu ukimkata mkono kwanza itakuwa yeye ndio posta yetu. Anatutangazia kwa watu wengine kwamba ukiiba hilo, sasa ukishamuua ushapoteza ile taarifa kwa watu wengine. Ndio maana Saudia au Arabuni ukionekana kikono chako kiko kigutu kimekatwa kiganja, basi ni aibu hiyo, imekuganda hiyo mpaka wafa. Aliiba huyo mwizi, basi wajisikia haya, labda utafute mkono wa bandia. Kwa hiyo aibu imekuganda watoto wako, maana ile aibu inakwenda mpaka kwa watoto wako. Baba yenu yule kule houseboy tu. So baba yenu wamkataa baba yako. Kwa nini? Amekatwa kiganja, kaiba, baba mwizi, aibu. Kwa ukiangalia haya inakuwa masala ya kuibaiba kule hayapo kwa kiasi kikubwa. Atasema udokozi haupo, sababu ili ukatwe mkono kinaangaliwa ulichokiiba kina thamani gani, kina thamani iliyowekwa na sheria kwamba kikifika hapa mtu anakatwa mkono, yeye kimefika katwa mkono wake. Ndio maana ni nchi ambazo ule ujambazi sijui nini umafia hakuna kwa kiasi hicho. Ni nchi ambazo mtu aweza ukatembea na majirundo ya pesa yanaonekana kwenye gari lako na wala mtu hakushambulia. Ni nchi ambazo mtu anauza silva zake na dhahabu zake zinaning'inia dukani, hakuna mwizi anayekwapua akakimbia, wala hakuna mlinzi wa group 4 wala mlinzi wa sijui kitu gani huko. Hakuna mlinzi ameshika gobore amekaa nje, hakuna. Na ili uoneshe kwamba duka limefungwa, mtu ananing'iniza kitambaa juu ya duka lake, ishara kwamba duka ili mwenyewe hayupo. Sio kwamba kafunga makomeo madude gani, hakuna vitu kama hivyo. Kwetu mpaka kwenda kwa masonara huko, sonara kumuona ni mbinde. Sonara kajificha huko ndani ndani huko, asikika sauti tu kama mbuzi aliyemezwa na chatu. Unataka nini? Kajificha huko ndani, ambaye aogopa na vijidhabu vyake, gramu 2 sio gramu 3. Nje kumejaa walinzi. Hakuna mambo hayo. Nini? Kwa sababu ile sharia inafanya kazi. Kwa ikifanya kazi ile sharia ya Kiislamu, watu wote wanaishi kwenye amani. Jambazi Kiislamu atakiwa akatwe mguu na mkono Kiislamu, alafu aachiliwe ende uraiani. Akikatwa mkono wa kulia, akatwe mguu wa kushoto, alafu tunamwacha. Baba, nenda kaijenge taifa. Akienda kuiba tena, tummalizia tena mguu wa kulia na mkono wa kushoto, alafu tumwachia. Ndio hivyo.
Utaendelea ujambazi au endelee ujambazi? Tukikamata kijana kina binti wa watu, kimeingia naye gesti, vijana kijaoa, kibinti kijaolewa, tunavitia nyakunyaku, bakora 100, chapa bakora 100, alafu ambaye haya, huu mkoa huu marufuku mwaka mzima tusikuone hapa, nenda Songwe wewe, huyu atakwenda huko, aende Tumbatu huko, mwaka mzima usije hapa. Watagharibu am, ndio hekima ya Kiislamu. Basi yani raha mustarehe. Kozmeni wachungulia chungulia kwenye madirisha ya watu, unatafuta spoke ya baskeli, unatoboa macho yao pap, halali kabisa Kiislamu. Kwa hiyo tukimwona mtu mmoja jicho lake chongo, kafanyaje huyu? Au Kozmeni, yeah. Katobolewa jicho. Naye mwingine ataanza kuchungulia madirisha ya watu. Umeona mambo ya Kiislamu yalivyokuwa raha. Kaa watu kutia jela watu, kutia hasara nchi, kutia hasara watu, wanalishwa ugali na maharage, wanakaa huku, mara wanaumwa, wanapelekwa wanatibiwa. Wakitoka tena mtu kaenda kijimwizi kidogo, kimerudi ni jambazi kubwa. Kazi gani hapo kwa maana? Tumeenda hadithi tuimalizia inshallah darasa lijalo. Walhamdulillah.